Sasa na mimi nina ndugu, sijui mnaelewa vizuri, na nina uwezo kwenda kumwambia mama yangu na baba yangu vile vile.
Mwanangu, nyinyi wote mimi ni watoto wangu. Inafikia hatua mnabwata majirani wote wanasikia. Tatizo nini?
Tatizo huyu siku hizi hana adabu. Hivi ndio sheria gani ya ndoa hii? Anaondoka nyumbani bila kuniaga. Yaani anajiondokea tu. Eti mimi naambiwa na majirani kwamba mke wangu ameondoka amekuja kwako. Huoni kama hilo tatizo? Alafu kuna mambo mengi sana mimi nayaficha kwake huyu. Sisemi kwa mtu yeyote yule. Ye kwa nini anakuja moja kwa moja anakuja kueleza wewe?
Mimi habari ninayo, kanielezea yote kuwa unataka kuuza bajaji.
Eh?
Na pia nimemwambia kadi ya bajaji anipe. Bajaji ndo kila kitu kwenu. Mtakapouza bajaji, huyu mtoto atalelewa na nani?
Ha?
Mtamlea vipi huyu mtoto?
Kwa hiyo jambo la bajaji pia unalijua. Kwa hiyo jambo langu la bajaji umekuja kulileta kwa mamako, si ndio? Basi sawa, muelezee.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Makubwa. Mbona mtihani?
Niambie ulichonitia, maana umenitoa fasta kule.
Nilichokuitia, unajua kuna kitu kinanitatiza sana kwenye akili yangu na kinaniumiza sana.
Nini hicho?
Kuna mtu anataka kuharibu ndoa ya dada yangu.
Nani?
Kuna binti fulani hivi ametoka Kenya.
Ah, aka katoto kembamba kembamba aka keupe keupe hivi.
Keupe keupe yako, yani nimechunguza sana mpaka kuja kukagundua ndio kanaharibu ndoa ya dadangu. Yani inaniuma sana na ni kitu ambacho mimi siwezi nikarizika nacho.
Kwa hiyo unatakaje?
Yani mimi ninachotaka yule umpe fundisho. Tena ajue kwamba mume wa mtu sumu. Unajua nini ninachokitaka Dabigi? Umpige, yani umpe kifunzo cha maana, ila tu usimuue. Ndio ninachokitaka mimi.
Asa wewe umeshanipa kazi. Swala la kumuua, kufanyaje, kumpiga, hilo swala ni swala langu. Wewe hilo achana nalo. Umejiandaaje?
Maswala ya kujipanga usijali. Tutamalizana hata kwenye bia.
Ah, hela bia ni ndogo. Wewe fanya mpango mambo yakae sawa hapo. Hiyo imeisha hiyo.
Wewe usijali, tutamalizana ila maliza kwanza kazi.
Fresh.
Neno kuchezea ndoa dadangu, mimi nipo. Navompenda dadangu. Ah!
Imeisha hiyo. Aha. Wewe mtoto nilikuwa nakutafuta sana wewe.
Uko na shida gani?
Nina shida na wewe.
Uko na shida na mimi kivipi?
Umedanga Kenya huko, umeona itoshi, umeona uje udange hapa Tanzania.
Uko naongea sana, ndio maana uko mubigi kama kitimoto.
Mimi kitimoto, kitimoto mimi. Wewe mtoto.
Wewe bigi vipi? Hebu niwache. Jamani ubigi vipi?
Kitimoto. Kitimoto mimi.
Big.
We nyie Ukraine na Urusi, hebu tulieni. We tulia, mwachie. We Urusi tulia, mwachie. Urusi mbona unakimbia Urusi? Urusi.
Unataka nikupige na wewe?
Ah, mimi mwenzako nina pressure, siwezi kupigana, pumzi zinai kukata yenyewe.
Vipi?
Mbona hema hivyo?
Kwanza uko unajua shida ilonipata? Na uko you are talking like nonsense.
Siongee nini shida?
Kwanza uko unamjua Bigi wewe?
Bigi?
Uko unamjua Bigi Kitufe? Yuko na manyama uzembe kama kitimoto.
Kitufu sina mfahamu kabisa jamani, amefanya nini tena?
Yaani yuko amenikunja, amenikunja, yuko amenipiga kwa njia. Hapo niko nataka tukamchangie.
Hey, nalijua timbwili lake yule. Akianza asubuhi mpaka jioni. Namjua vizuri tena ana nguvu. Mimi yo nijichanganye miguu ngongongo niende. Ah, siwezi kusubutu hata siku moja ndugu yangu. Utanisamee mdogo wangu kipenzi. Ila cha kushauri kitu hichi kimoja. Mtafute bwana wako muongozane, mkampige vizuri. Sawa?
Uko na mapozi? Sio? Uko na mapozi? Mbona Tanzania mnakuwa mko kama wakora? Uko na mapozi? Uweze enda na mimi?
Sina maana hiyo mdogo wangu kama nina mapozi au vipi? Ah, ila namjua jinsi alivyo, yule ni mkorofi alafu ana nguvu. Jichanganye kama hujakufa, shauri yako.
I will show you. Kona ni boa.
Hey, Mungu.
Ah, dada huyo.
Vipi?
Safi. Kwema.
Fresh.
Niambie.
Nimefuata mshiko wangu.
Usijali nitakupatia, leo sina.
Nimefuata mshiko wangu wewe.
Ongea taratibu dada atasikia. Ongea taratibu dadangu yuko ndani.
Nimeshafanya kazi yako toka majuzi.
Dada ajui hili swala nilokuambia wewe, yani ile mishi ni yangu mimi na wewe.
Nimefuata hela yangu, habari za sister yako mimi hazinihusu.
Yaani mimi ndani na buku tu.
Buku? Yaani mimi nafanya kazi ya buku mimi? Fresh, kalete hiyo buku.
Basi poa mwanangu, usijali. Yeah.
Sema sikia. Hii buku mimi nachukua. Lakini mpaka kufika kesho jioni, uo ushanipa hela yangu.
Usijali, mimi nitafanya juu juu chini nipate hiyo wengine. Nitakuletea.
Fresh. Usiponipa hela yangu. Usiponipa hela yangu.
Unatakiwa ubadilike sasa hivi kwa sababu uko kwenye nchi yako.
Tanzania ina issue yoyote ile. Ndio maana napenda zangu kuishi Kenya huko.
Unajua nchi yetu sisi tunaishi sana kwa amani, upendo na tunaendeshwa sana na ujamaa. Ndio maana tunaishi kiundugu zaidi. Sasa usije ukalisahau hilo.
Hamna issue yoyote, mko mnalialia tu.
Yaani wewe unaidharau nchi yako kwa sababu umetoka kwenye, umeenda kwenye nchi za watu. Unajua mkataa kwao ni mtumwa. Usiikatae kwenu. Alafu wewe unasema hakuna mpango wowote. Tanzania mambo mazuri. Kwa hiyo unatakiwa usiache asili yako. Sawa.
Sasa hivi Tanzania iko haina issue. Haina issue kabisa. Ndio maana niko napenda life ya Kenya. Huku chapaa hamna. Unaitafuta kwa muda mrefu sana.
Ni sawa. Lakini watu wanaishi, wanajenga taratibu tu. Tatizo sisi hatuna haraka sana.
Tunaridhika na tulichokuwa nacho.
Usahau kwamba nimebakisha muda mchache tu niondoke hapa.
Unajua hiyo.
Unafeli babu. Na sijui unafeli wapi mshikaji wangu. Wewe unamwachaje mke wako kule mjamzito, wewe unakaa hapo unafanya mambo yako? Huyu mwanamke kazoea kuchuna, huyu anakuchuna tu anakupotezea muda huyu.
Big, usiniingilie kwenye stale zangu. Big, usiniingilie kwenye stale zangu. Nitakupasua kwa chupa. Usione siku ile kisa nimekuachia pale umenibinyabinya ukazana kuogopa. Usiniingilie kabisa Big. Ho.
Siongei na wewe. Naongea na mshikaji wangu. Na ushukuru Mungu leo mimi nipo katika mudi nzuri wewe. Yaani mashetani yangu yamekaa vizuri, ningekutinya tinya wewe ningekupasua.
Hey, oh my God, jaribu. Jaribu kama sijakupasua kwa chupa.
Kipusa. Tulia kwanza. Calm down. Kitufe. Hauna hela ya bia leo?
Yaani hapa nina hela nikitaka kuchafua hii meza mwenyewe unashangaa babu.
Basi nunua bia, tulia pale kunywa. Yaani nifuatilie mambo ya watu.
Ondoa hii uchafu wako.
Tulia basi.
Unafeli babu, hamna kitu hapa, unafeli.
Kwenda. Najua nitapaswa na chupa huyu. Tuondoke. Ameshaniharibia vibe yangu yote.
Kipusa. Unajua kuna wakati unatakiwa utumie hekima na busara. Nchi yetu inaendeshwa sana hekima na busara kuliko hata
Hekima ipi? Ambaye amekuja na huyu manzi yako hapa. Huyu Big sijui manzi yako yuko anaongea afu unamtetea. Tuondoke nimekwambia.
vinywaji tumelipia hivi.
Tuondoke nitakulipa pesa yako. Shilingi ngapi?
Sasa hizo dharau sasa. Sawa, twende.
Nimekwambia tuondoke nitakulipa pesa yako za gani?
Mama, mimi nimetoroka. Si unajua mume wangu ananusa kama paka. Hii hapa mama kadi. Ila mamangu nakuomba chonde chonde mamangu. Hiyo kadi uitunze na unitunzie siri mwanao. Mume wangu asijue kama hiyo kadi nimekupa wewe.
Mwanangu, hii kadi nitailinda na hii siri sitoitoa. Wewe ndio mwanangu, sijui unanielewa. Umekaa tumboni mwangu miezi 9, haiwezekani kutoa siri hii. Alafu isitoshe hii kadi nitailinda kama mboni ya macho yangu. Kingine mwanangu, unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda hivi, hujui kama utapata matatizo kwenye hali hiyo. Inatakiwa mimi mama yako ndio ninyanyuke nije huko, lakini sio wewe. Alafu kingine, mna kazi ya gombania bajaji, hii kadi, tatizo nini hivi kadi na huyo kiumbe bora nini? Mimi naona bora mjukuu wangu. Kingine uangalie mwanangu, kuna watu wengi wana mapesa, wana magari, wana majumba, lakini wamekosa tunu hiyo, hakubarikiwa. Wanatafuta watoto hawajapata. Hiyo ni tunu, Mwenyezi Mungu pekee ndio amekujalia hiyo. Kuna watu wanatafuta hawajapata, ila we mwanangu pekee Mwenyezi Mungu amekujalia hiyo tunu. Na kuomba nilelee mjukuu wangu, nilindie mjukuu wangu. Sawa, unanielewa mwanangu?
Mama, mimi nimekuelewa. Na ndio maana sasa sitaki hata kuingia ndani. Acha niwahi mama, si unajua mume wangu. Mama, mimi naenda.
Haya.
Kadi iko wapi?
Mimi sijui.
Nakuuliza tena, kadi iko wapi?
Nimekwambia mimi sijui.
Wewe unanitafuta nini mimi? Wewe ndo ambaye unatunza kadi. Na kadi ndani kote haipo. Kwa nini tupigishane kelele kila siku kwa jambo hilo moja? Nataka kadi. Ile kadi ni ya kwangu mimi, sio wewe.
Hivi mwanamume, kwa nini una mdomo sana eh? Kwa nini uangalie hali yangu? Wewe ni mwanamume gani ambaye huna huruma na mke wako kweli?
Kwa hiyo hiyo hali yako ndio imekuwa sababu kwamba wewe unipi mimi kadi yangu, si ndio? Usilazimishe kitu ambacho mimi sikipendi. Hali yako isiwe sababu. Nataka kadi yangu.
Nisikilize wewe. Huu ujauzito una muda gani?
Una miezi 8.
Sasa huo mwezi mmoja utakukosti.
Unasemaje wewe? Unataka kufanya nini sasa?
Nitakunywa sumu, nife mimi na mwanangu. Tuone utafanya nini.
Mbona unataka kufika mbali sasa? Sikiliza, mimi nilikwambia hivyo kwa upendo. Alafu mimi sitaki hata ugomvi, wala sitaki tufikie huko. Kwa nini sasa muhusishe wewe mtoto na hilo jambo sio la lazima kihivyo? Naomba tu nipatie tu kadi kwa upendo na amani.
Mimi kadi sitoi.
G.
Beshemeji.
Samahani nakuomba kidogo.
Be?
Hapa. Samahani sana kwanza kwa kuita hapa na kupotezea muda wako.
Bila
Ila kuna jambo la msingi sana nataka nikwambie. Lakini hili jambo ni siri. Sawa?
siri. Siri gani?
Unajua mimi na dada yako kidogo tuna mgogoro kwa kipindi hichi. Tuna mgogoro na mgogoro wetu ni kuhusu bajaji. Yeye hataki mimi niuze bajaji. Lakini mimi nilitaka niuze bajaji kwa faida yetu sisi wote. Unajua shemeji, pale kijiweni kwangu pale ambapo mimi nafanya kazi pale sasa hivi pameharibika sana. Yaani watu wengi wananiangalia kwa jicho baya. Na mimi naogopa sana hii hali. Unajua inafika kipindi katika bajaji yangu nakuta herizi, nakuta nazi zile ambazo zimechorwa chorwa. Kwa hiyo nakutana na mauzauza mengi. Wale wenzangu pale hawanipendelei mema. Kwa hiyo muda wote ule wananiroga na ninaweza nkafa. Na hii yote kwa sababu unajua pale kijiweni mimi ndo kontawa pale.
Lakini shemeji, hapo unapokaa, hapo unapofanyia wewe kazi, si kuna uwezekano wa kuhama ukaenda kufanyia kazi sehemu nyingine?
Uwezekano wa kuhama upo, lakini kumbuka shemeji, sisi madereva wa bajaji tuna matatizo. Naweza nikaenda sehemu nyingine ikawa vile vile, kwa sababu mimi ujue mimi miko ntawa.
Mimi abiria wengi sana wananipenda. Hilo ndo tatizo langu. Kwa hiyo watu wananipenda ninavyopendwa mimi, mimi ndo nafanya biashara sana. Kwa hiyo watu hawapendi mimi ninavyofanya biashara. Sasa dada yako mimi namwambia hanielewi. Lakini jambo lingine la msingi, wewe si unakaa hapa nyumbani? Wewe umeshakuwa unajua. Sio kila siku tu ukae na shemeji yako, sio kila siku ukae na dada yako. Kuna wakati unatakiwa uwe na familia yako, unatakiwa uwe na kwako. Hey, wewe mtoto mzuri, unatakiwa uwe na kwako mwenyewe, una kazi yako nzuri, unaingiza. Sio kutegemea kila siku mimi shemeji yako niwe nakupa 200 300. Sasa mimi nikiuza ile bajaji nakupa wewe hela ya biashara, unafanya biashara, alafu nakupangia chumba.
Hapo tena shemeji unanidanganya, si ndio?
Sasa nakudanganyaje shemeji? Mimi nishawahi kudanganya?
Naona unanichota tu.
Shemeji yangu, kitu kimoja ambacho ninachokuomba wewe ufanye, kaa na dada yako, kwa sababu wewe unamuweza yule. Ukishakaa naye unampanga vizuri, unamshawishi. Ukimshawishi, tukiuza bajaji, hayo mambo yote tunaweka sawa. Kwa sababu mimi tunagombana yule, kwa sababu si unajua mimi ndo nimempa ujauzito. Kwa hiyo ule ujauzito wake ule ndo unampa shida. Kila wakati anataka tu ugomvi ugomvi, anataka ukorofi ukorofi. Na ndo maana mimi namshindwa. Nimeona bora nikupe wewe hiyo kazi.
Kwa dada nitajaribu, lakini dada hawezi kubali.
Ah, sasa kwa nini asikubali? Wewe ndo mdogo wake kipenzi una. Na kama mdogo wake kipenzi lazima atakusikiliza.
Nitajaribu.
Tajaribu.
Mimi naenda kuendelea kupika.
Ah, sawa basi, haina shida. Shemeji, hili jambo la kuuza bajaji lishakuwa gumu sana. Ah, shemeji, wewe ndugu yako bila shaka unamudu vizuri. Hebu jaribu kukaa naye umshawishi anivumilie hata miezi miwili tu. Mimi nizichange change pesa alafu niende nikatafute pasipoti pamoja na pesa ya nauli.
Sasa shemeji, unashindwaje kuuza bajaji eh? Wewe ungefanya tu bwana, ungeuza ili upate pesa uondoke.
Shemeji, swala la bajaji imeshindikana kwa sababu ili swala sasa hivi ameshaliingilia pia mpaka mama mkwe wangu. Na jambo likiingia ukweni, unajua tayari lishakuwa kubwa hilo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa hapa kuna njia nyingine ambazo mimi naweza kuzifanya. Lakini anivumilie mimi hata miezi miwili tu ili tuondoke wote. Mimi nampenda kweli mdogo wako. Mwenyewe unajua, hata yeye pia anajua hilo.
We shemeji, si ungeuza tu, ungefanya fanya, ungeuza bajaji ili mpate kuondoka wote.
Ah, unajua tembo ashindwi na mkonga wake. Kwa sababu wewe unamjua njia zake. Na kuhusu swala la bajaji, yeye anaforce sana mimi niuze bajaji. Lakini bajaji nimeona tu bora niiache tu ili swala la bajaji. Bora tu nimwachie mke wangu ili nikiondoka nimwache ile ili aweze kupata riski katika ile bajaji. Lakini
Hey. Bado uko naongea tu. Mnaongea nini?
Kipusa, mimi na dada yako tunazungumza jambo la msingi kabisa. Tunapanga jinsi gani ya mimi na wewe tunaweza kuishi na kwenda Kenya.
Kitu ipi maana unaongea hapo? Kitu ipi maana unaongea kuhusu kushindwa kuuza bajaji?
Lakini Kipusa, mbona wewe uko hivyo? Eh? Kila siku unapenda kuninyanyasa tu. Mbona vitu vingi sana mimi nimekupa wewe? Ina maana unipendi au sio?
Mimi sikupendi, niko nataka chapaa. So uko unaleta bla bla, you are talking.
Kipusa?
Mwacha aondoke, kwani hapa ni kwake?
Kipusa, ngoja nikwambie kitu. Unajua nilikupa thamani kubwa sana katika maisha yangu. Nilikupenda sana. Lakini kwa hizo tabia zako hizo, Kiukweli imenichosha. Mimi nakuangalia sana. We kumbe unipendi mimi eh? Unapenda sana pesa eh? Mimi sio mjinga kiasi hicho ambacho unachofikiria wewe. Ninapokuja kuja hapa ukaona labda mimi kama Zozola. Mimi sio Zozola ujue. Najitambua, niko vizuri. Kiasi kwamba mpaka mimi namwacha mke wangu kwa ajili yako wewe, usinichukulie mimi kama boya sana. Mimi niko na akili timamu kabisa. Najielewa, najitambua. Lakini yote hii inanileta mimi kwako mapenzi tu na si kitu chengine. Eti, hebu fikiria. Vingapi nimekusaidia wewe? Mangapi nimejitoa kwa ajili yako? Mambo mangapi nimefanya kwa ajili yako mpaka unaondoka Kenya? Mimi ndio ambaye nilisimamia hiyo safari, au sio mimi? Wewe ni mwanamke, unatakiwa ujitambue na ujue thamani ya mwanaume, ujue thamani yako. We kila siku pesa tu, pesa tu. Kuna watu wengi wana pesa zao, lakini mwisho wa siku atakutumia, alafu atakupa pesa na maradhi juu. Usipojitambua wewe utapotea.
Kama una pesa ondoka hapa nyumbani kwetu.
We mwenyewe hapa sio kwenu, hapa kwa dada yako. Kama kweli wewe unautumia mwili wako vizuri na unapata pesa na una pesa kweli, kwa nini usimjengee dada yako? Wewe mwenyewe usijenge, unakaa tu kwa dada yako. Mimi nina kwangu na bajaji yangu na maisha yanaenda vizuri tu.
Kwenda kwa mke wako. Kama ungekuwa na mke wako ungenifuata mimi.
Mpumbavu wewe.
Unang'ang'ania nini sasa? Ondoka.
Mimi nilikuwa nakuona kama nikusaidie tu, Slay Queen wewe. Sawa na mimi.
Nako unaongea nini hapo?
Bado ongea naye vizuri ili auze bajaji akupe pesa, unaanza nini nini? Wewe kipusa.
Mwambie kitu mume wangu. Mimi nakushauri yule kijana umtoe. Sababu kijana ni msumbufu sana kwenye ofisi yako.
Kijana yupi ambaye unamzungumzia? Wa duka la Tandika au duka la Kariakoo?
Mimi nazungumzia huyo Tandika.
Basi sawa, wewe utakavyozungumza mimi nitafuatisha. Sababu ushauri wako mimi siupingi mke wangu. Sababu wewe umesema basi tutamuondosha. Kwa hiyo tutafute tena mfanyakazi mwingine. Na maana twende hata Kibiti kwenda kuchukua kijana ili tumweke pale dukani. Au unasemaje?
Ndio mume wangu. Sasa hivi mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja. Sio kama tunamtoa moja kwa moja, hapana. Kijana wa duka la Kariakoo tunamleta Tandika, na Tandika tunamweka kwenye duka la Kariakoo. Kutokana sasa hivi hali ni ngumu, huwezi kumtoa tu mtu dukani wakati mtu tu ana majukumu yake. Tutakuwa tumemrusisha sana.
Unachokisema ni kweli. Basi sawa, haina shida.
Mama, nataka popcorn.
Mwanangu unadeka wewe. Haya, mwambie baba huyo hapa.
Baba, nataka popcorn.
Sawa mwanangu, huu usiku saizi nikikupa pesa wewe kwenda kununua utachukuliwa. Kwa hiyo tusubiri gari yetu irudi nikupeleke, sawa? Haya. Kwanza umefanya homework? Umefanya? Haya. Chumba.